Pekee unastahili kuabudiwa, ni wewe pekee unastahili kupewa sifa, ni wewe pekee unastahili heshima zote, ni wewe pekee unastahili sifa na utukufu. Wakupewa sifa
Na utukufu na heshima ni wewe, nye nguvu na uweza ni wewe.
wenye
Haleluya.
Wakupewa sifa
Kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe.
Baba wenye nguvu na uweza ni wewe.
Baba, katika jina la Yesu ninabariki jina lako, nasema asante kwa ajili ya siku ya leo tarehe 8 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025.
Oh, ni wewe Baba, ni wewe wastahili,
Ninabariki jina lako, nasema unastahili sifa na utukufu, heshima na shukurani.
unastahili sifa na utukufu Jehova, unastahili heshima zote Baba uliye pekee.
Nani aliye kama na wewe? Nani wa uweza kama na wewe?
Pokea sifa zangu Baba, sifa hizi zikufikie Jehova Mfalme.
Uinuliwe Bwana na utukuzwe, e Bwana majeshi.
Ni wewe
Asante Yesu, uko mwema mwenye neema zote. Sifa zangu na mabudu yangu na ushukurani, acha zikurudilie wewe tu unayetenda mema, ni katika jina la Yesu Kristo.
ni wewe wa kuabudiwa,
Asante kumponya mama huyo, asante kumponya baba huyo, asante kumponya ndugu huyo, asante kumponya dada huyo, asante kumponya mtoto huyo, asante kuponya familia hii na mzee huyo. Ubarikiwe na upewe sifa kwa ajili ya ulinzi na ukingo wako. Uko mwema mwenye neema zote, ni katika jina la Yesu Kristo mwa Nazareti. Asante Yesu, we ni mwenye neema zote, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu tunaomba na kushukuru, tunasema amen. Ni katika jina la Yesu Kristo tunasema amen. Basi uniite Apostle Jean de Baptist Paluku Moloveria, na mke wangu ni Janete Masika. Hakika ninasema Mungu akubariki pale unapopatikana, haijalishi mahali ulipo, basi inalingana na muda ambao wewe uko ndani. Kama ni asubuhi, basi asubuhi njema; kama ni usiku, siku njema; kama ni mchana, mchana njema. Hivi sasa hapa ni saa 5, ama ni saa 7, tafadhali saa 1 za usiku na dakika 18 ama 19. Ninasema basi Mungu akubariki. Pokea salamu zangu kutoka hapa Marekani, Lancaster, Pennsylvania. Mimi ni Jean Baptiste Paluku Moloveria na mke wangu ni Janete Masika. Unaifata Radio APGCITV USA FM. Hii ni Radio Public Apostolic Power of God Church International Ministry. Basi nasema asante ambao unaenda kufikiwa na sauti yetu. Acha Mungu akubariki kupitia kusikia hii sauti. Mungu akutendee mema siku ya leo. Ninaamini ya kwamba kuna kitu kipya ambacho Bwana ataweza kuongeza katika maisha yako. Basi katika hali ya usomi tunaenda kusoma ndani ya kitabu ambacho ni kitabu cha Waroma. Waroma sura yake, kitabu cha Waroma sura yake ya 12. Kitabu cha Waroma sura yake ya 12, maandiko inasema ya kwamba tutoe mili yetu kama zabihu takatifu. Maandiko nasema hivi. Maandiko inasema hivi. Nitasoma kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo nawasihi ndugu zangu, kwa huruma zake Mungu, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, inayokubaliwa kwa Mungu. Hii ndiyo ibada yenu yenye maana. Itoweni mili yenu kuwa dhabihu takatifu. Ndugu mpendwa, mwili wako sio mwili wako mwenyewe. Mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Acha tusome ndani ya kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 16. Utaweza kusikia mwenyewe. Hasa kama unaharibisha mwili wako mwenyewe ukifikiria kwamba mwili ni wako, mwili sio wako ndugu mpendwa, mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Ndipo sasa Bwana akasema, mwitoe mili yenyu iwe dhabihu takatifu, hii ndio ibada yenyu ambaye ni ya maana, takatifu, yenye kumpendeza Mungu. Yaani mili yako, mwili wako, mwili wangu lazima uwe mwili ambao tunauweka mbele ya Bwana, imtumikie Bwana. Mwili sio wako, haukontroli maisha yako mwenyewe, maana tumekombolewa kutoka katika Dhambi kupitia damu ya Yesu Kristo. Maana maandiko tunasema tunanunuliwa kwa bei kubwa. Kuna mtu alitoa damu yake kwa ajili yako. Mungu mzima kutoka mbinguni akaja akatoa maisha yake kwa ajili yako, ili kwamba ile mwili ambao ni adui yako iweze kuokolewa na itoke katika hali ya udhaifu, kwa sababu mwili wako unaweza ukakuangamiza. Ndipo sasa maandiko nasema tuitoe mili yetu kuwa dhabihu takatifu. Maandiko nasema hivi, kuna ulizo ndani ya kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 3 mstari 16 hadi 17. Hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu yule, kwa kuwa hekalu la Mungu ni takatifu, na hivyo ni ninyi. Na hivyo ni ninyi. Kwa hiyo hekalu la Mungu ni takatifu na ni mimi na wewe, ambao wewe ndo hekalu na mimi ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo wakati tunapoenda kusanyika ndani ya hekalu jengo, tunakusanyika sisi mahekalu za Mungu. Alafu sasa Bwana ambao ni Bwana wa mahekalu, Bwana wa kanisa, anakuwa kichwa ambacho ni kia kanisa. Tunapokutanika pamoja, tunakuwa viungo vya kumwili mmoja ambao ni mwili wa Yesu Kristo, ambalo ndilo kanisa ambalo atakuja kuchukua. Mungu, wewe ni wewe, unastahili kuabudiwa, kutukuzwa, kusifiwa na kuabudiwa. Uko Mungu mtakatifu. Basi Mungu akubariki wewe ambao unaifuata Radio APGCITV USA FM. Yale ni neno ambalo niliweza kupewa na Mungu kwa wakati kama na huu, ili kwamba tugawanye pamoja na wewe, na Mungu akubariki. Acha tumwabudu Mwenyezi Mungu.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na chochote, Jehova.
Haufananishwi na kitu chingine, haufananishwi na kitu kingine.
Wasema
Asante.